Kidogo wajue kwamba nyundo limefika, mnyundo umefika.
Manyundo tu. Sasa kichwa unapiga kichwa na fimbo. Ni mwendo wa manyundo tu.
Hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani, au sio?
Hama.
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani. Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Ni siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli. Konte Asinki Kouma Edimundi na Boeli.
Ai!
Afrika itasimama kulipisha jambo hili.
Ndio.
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Celestini Ecua fullback Shabalala, Muhammad Doumbia winga ofenchi kona. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia, kwa kocha Romain Folz lazima wataumia. Kashaianda dozi minuno kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako, wasituwe na majirani.
Ndio.
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mkitembea sasa hivi ukipishana na mwana Yanga ameshika nyundo lake, usijiulize mara mbili, jua tupo kazini. Operation gonga vichwa inaanza sasa. Operation gonga vichwa inakwenda kuanza. Si wanajizima data hawaelewi. Yaani hawakomi, si sugu. Wao si sugu. Operation gonga vichwani inakwenda kuanza sasa. Kisugu si ndo sugu, si ndo wao. Au si masugu? Na ana upala yule. Nyewe mnaojigi yule, mwambieni mdogo wako Ali kama amesema anataka dini na hicho kichwa hicho. Nigonge kile kichwa kile. Maana kakaangu yule sugu yule. Kila tukimshona haelewi. Sasa mwaka huu tunamalizana. Ni hivi tu ti. Turubai au Dodoma hiyo. Karibuni kwa maswali. Wewe kwanza nimekupa ofa, nilimwambia nani mwanzo hapa. Wewe una ofa. Utakwenda kwa Wile the Tailor akushonee suti mpya. Kesho ukija kwenye uzinduzi umependeza mdogo wangu. Sawa bwana? Na utanyoa Alwatan Barber Shop. Hiyo ni zawadi ya kuwa mtu wa kwanza kuuliza swali kwenye press conference hii kubwa. Anaitwa nani? Jabu. Utapata suti mpya, nenda kwa Wile the Tailor Sinza pale, nenda kanyoe kwa Alwatan Barber Shop, uje cha nini za KM kesho umewaka.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi ni swali langu liko, umemzungumzia AI machine.
AI
Machine.
kwanza hujaendelea. Jamani, tuwe na tabia ya kunywa maji. Ukinywa maji mara nyingi, haya GSM water yanakupa yanalisha nini? Mate. Mlimi unakuwa laini. Kwa sababu ukimtazama Mohamed Doumbia kwa dakika 90 unaweza kusonya uwanjani mpaka mate kakauka. Kidogo Huyo ni Mohamed Doumbia, AI, artificial intelligence kaka. Kwa hiyo wanayanga, maji muhimu. Ukija kumuona Doumbia, yani majukwani kule, unajua kuna ile pasi Watu wote mnajua hii pasi anapewa Israel Patrick Mwenda. Sasa Dumbia hizo pasi apigagi hizo. Pasi ambayo nyewe mmeona wote sio za Mohamed Dumbia. Yeye huwa anafanya kama anapiga afu Shabalala. Twende baba.
Tuliona Young Africans ambayo ina siku 10 ikicheza pale Rwanda na ikapata ushindi mzuri.
Yes.
Kwa kuwazungumzia hawa wachezaji kina Mohamed Dumbia na hizi siku ambazo wamezipata pale Avic Town, chemistry yao unaiona inaendana na kupiga kichwani?
Sasa shehe, tungekuja na hiyo kama hatujaona timu. Hivi unafikiri kipindi kile nimesema Yanga ni gusa achia twende kwao, hamkuiona? Hamkuiona Yanga kwa nagusa inaachia na kwenda kwa watu? Mimi nikienda mazoezini naona hapa kinaandaliwa nini? Hasa mwaka huu unaona tu roho mbaya imetawala pale Avic shekhe. Naona mauaji tu. Yaani sioni kama kuna watu pale wamejiandaa kuja kucheka na watu. Sioni mimi. Kuanzia kocha nikimuona ni watu wamejiandaa kuja kufanya mabalaa. Ndio tukatoa hii. Yaani hii Yanga kuwa na jeuri na nyundo letu kulitangaza. Hiyo jeuri ni timu kaka. Lasini Koma juzi kampa kazi mzee Mpogolo, alipiga shuti alipiga shuti likapita kwenye nyavu likatoka nje, ameenda kuokota mpira kilomita kama 10. Lasini Koma pale Avic mbali. Mnabisha mlikuwepo? Lasini Koma hatari ndugu yangu. Hivyo vitu ni hatari. Hasa wewe timu kama hiyo unaishuhudia, unamuona Musa Bala Conte. Yaani anakaba ile eneo katikati ya uwanja lile. Sio mtu. Mwalimu juzi alikuwa anafanya mazoezi katikati ya uwanja pale. Anatuma viungo wengine kukatisha pale na vitenesi. Bwana anaona kitenesi na mtu anazuia vyote. Musa Bala Conte. Kwa nini tusiwe na nyundo? Tunaokuta unaitwa Frank Assinki. Hapo tulikuwa hawajarudi bado Baka na Jobu. Tukamwona Asinki na Mwamnyeto mechi na Tabora. Waulizeni. Kwani namba zao hamna? Hao walikuwepo wa Tabora. Waulizeni mliona nini? Mauaji. Hiyo timu ndio imetupa kiburi cha kuamini kwamba Yanga msimu huu unaokuja, Yanga haitagonga maeneo mengine. Yanga haitapiga sehemu nyingine za mwili zaidi ya kichwa tu, ndugu yangu. Ni kichwa tu. Sasa ile Yanga mlioiona Rwanda ni siku 10. Tena 10 zenyewe za mazoezi ndio tumeanza. Sasa hivi tunakaribia wiki sio tatu ngapi? Yaani tushajipata. Ndio maana dozi ilikuwa inakwenda, sasa hivi imeanza kukolea sasa. Inapanda. Tushajipata. Chemistry, biology, physics, mathematics zote zimeshakusanywa kwenye mkoba wa Romain Folz. Vitu vinatoka tu sasa hivi. Ndio maana ukimuona Dumbia, ukimuona Kouma, ukimuona Bala Conte, ukimuona Offen Chikola. Hivi mmefuatilia hapa katikati hapa Offen Chikola, eh? Mmefuatilia eh? Watanzania wanalia. Bwana Offen Chikola mbona timu ya taifa? Wanalia Watanzania. Wanaangusha machozi. Tukawaambia heshimuni maamuzi ya mwalimu. Offen Chikola bado anatengenezwa. Sasa hivi amekwenda Edmund John, Offen Chikola atakwenda. National team material hizo shekhe. National team material. Katikati mmesikia hapa sakata la Chadi wale. Simesikia Chadi wamekwenda kuleta barua wanamtaka Celestine kuwa na Lasini Koma. Yaani wanatumia huyu mama yake sikazaliwa hadi kule. Tumshawishini quality hizo national team material zote hizo. Hiyo ndio imetupa kiburi kuamini kwamba tunayo timu ya kupiga watu kwenye vichwa. Swali la pili kama lipo. Kakaangu naeka karibu.
Bahati mbaya sana, ratiba hii imekuja wakati ambao wachezaji wengi wako national team na Yanga ina wachezaji ambao wako national team.
Ndio. Ndio.
Imetengenezwa programu gani ambayo itawakutanisha wachezaji wote hao kwa haraka ili wawawe kwenye iko kilele cha ligi?
Sasa unajua uzuri wa Young Africans Sports Club. Hapa nijibu kitaalamu sasa. Uzuri wa timu yetu, wachezaji ambao wapo kwenye national team, hata kama Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa, akaamua leo kwamba nakaa nao hawa mwaka mzima siwarudishii Yanga, bado Yanga haitayumba. Yaani Morocco akaamua tu bwana, sasa mimi na Julio tumekubaliana, Baka, Jobu, Muda, Shabalala, wa kwetu huyo. Shabalala na Mzize, Wasirudi mwaka mzima na Yanga itakuwa tishio bado. Kwa nini? Kwa sababu ya quality. Yaani national team material moja inacheza, nyingine ipo. Tunaye Kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto, national team material hiyo. Yuko pale. Tunaye Frank Yasinki. Tunaye pale, simuona kaondoka Musa Barakonte. Tunaye pale Dogo Janja Casemiro. Huyu namrudia kila siku. Huyu Casemiro namsema kila siku. Hawa wanaoguna wamemuona hawa. Nyewe waandishi bado. Namrudia kila siku Casemiro, Kadirini Casemiro, Casemiro. Ndio mchezaji pekee wa Yanga ambaye sasa hivi ana nyimbo. Yaani tumemtungia mpaka wimbo. Nipe kidogo. Casemiro nalilia uzima. Hapo kashaua mtu. Yaani ukisikia wana Yanga wanasema Casemiro, Casemiro nalilia uzima. Ujue tayari damu zishamwagika. Watu wanamuomba Casemiro uzima tu uwepo, watoke salama wana familia hao. Yule mtoto ni hatari. Zanzibar hapo visiwani. Kwa hiyo Hemedi Morocco akiamua akae na Mudathiri mwaka mzima, tuna material nyingine kutoka Zanzibar, Casemiro itakiwasha. Unaelewa vizuri? Maana yake tumesheheni ubora. Uzuri za hizi national team, our players wana train na walimu wetu wanafuatilia pia program na maendeleo yao kule kujua, kwa sababu unajua kuna issue hapo ya fitness, issue ya nini, alafu tactical. Kwa uwezo wao wachezaji wetu wakubwa hao ambao wamekuwa national team wanahitaji siku tatu tu na Romain Folz kuambia mwaka huu tulikuwa tunapitia wapi, sasa hivi mnapitia hapa. Kwa sababu unajua Yanga ukizungumza X factor players tunao kama 70 pale. Yaani tunaamua leo X factor awe nani? Awe Dumbia, X factor awe Pacome, X factor awe Maxi, tunachagua X factor awe Kua, X factor awe Mzize, X factor awe Dube. Na waandishi hamjajua maana ya X factor players. Wenda mliripoti hamkudig X factor player maana yake ni nini? Unajua X factor ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi. Nasema ni X factor, yani ana factor ya kipekee ya kuamua tukio. Haya, tukubaliane. Yes, kama mlikuwa mnasoma shule darasa la pili, sura la tatu, la nne, sura la tano, ngapi ilikuwa? Si mlikuwa mnaona maswali nyinyi, mwalimu anaandika, nyinyi hamjashiriki kwenye kuandaa vitu, anakuja kwa za X yangu iko wapi? Uliandaa na nani? Chukua na ulizo swali, find X, kaificha mwenyewe, anatuma sisi. Hizo X ndo zinakuwa kwamba kwenye timu ni invincible material ambazo zikitokea zinaamua mechi. Haya, niwaulize swali, Max hawezi kuamua mechi? Mzize haamui mechi? Pacome haamui mechi? Eh? Eh? Maana Pacome unajua ni X3. X X X factor. Pacome zuzua X3. Ukitafuta X ujue Pacome unatafuta X3. Kwa sababu anaweza kuamua kulia, anaweza kuamua kushoto, anaweza kuamua shinteni pale. Wewe unapokuja bleach inakupokea ile. Utakapokuja ndivyo profesa, ile ni X3. Kawaambieni Profesa Pacome ni X3. Sasa ule Pacome wa X1 ni ule 26. Huyu namba 10 huyu. X hizo. Swali lingine. Yeye hali mzuri.
Swali yangu semaji ni kwenye eneo la burudani.
Hali mzuri unaripoti soka la wanawake. Yanga Princess umeionaje?
Hatari.
Hatari. Umesikia maneno hapa? Huyu anashinda kwenye viwanja vya timu za wanawake, ameona. Tu swali lako.
Semaji, mimi lengo langu kwenye burudani.
Kwenye burudani.
Kwenye sherehe za ubingwa ulimtambulisha Mbosso Khan akaperform. Lakini tumeona Simba ndo msanii wa kwanza kumtambulisha kabla ya kutambulisha siku ya Simba Day, wamesema Mbosso Khan atakuwepo. Wamekuharibieni ratiba, mlitamani kuonana na Mbosso Khan.
Ngoja, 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 ngoja. Kwanza Mbosso mimi namheshimu na nampenda. Si ndio bwana eh? Nampenda, ni msanii mzuri. Na haya matamasha hayapo kwa ajili ya kuharibu kazi za wasanii. Si ndio bwana eh? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapa kusema kwamba huyu sio msanii, hapana. Ni msanii mzuri, msanii anayefanya vizuri. Ila sisi Yanga sasa tulimuona Mbosso anafaa kutumbuiza hapa Jangwani kwenye sherehe za ubingwa. Benjamin Mkapa tuna msanii wetu. Siko anaelewa hali mzuri. Mbosso ni msanii mzuri, anafanya vizuri, msanii mkubwa. Lakini kama Yanga Tuliona ile sherehe ya ubingwa hapa Jangwani, Mbosso anaimudu, tukamleta, si aliimudu? Tunavyokwenda Benjamin Mkapa tuna mtu wetu pale. Sasa wao kwenye kupapatika ndio sisi tuna mtu wetu shekhe, na tutamtangaza. Wewe vuta subra. Hii kupiga kichwani unajua iko mpaka kwenye burudani. Utakuja kuona tuna msanii ambaye kesho tutatoa kwanza listi ya kwanza za Kiempire. Alafu siku ya Ijumaa, yaumu Jumaa, tutawatangazia sasa hivyo visiki vingine vya burudani. Ni international kaka, international standard. International standard. Kama hujawahi kuperform kwenye majukwaa haya ya nini yaitwa? Matuzo makubwa makubwa, matuzo makubwa makubwa ya muziki yanaitwaje? Sio Grammy Awards, M nini? Nini BET sijui nini hayo. Hujawahi kualikwa wewe kwenye matamasha makubwa labda ya kimpira, sijui AFCON, sijui World Cup, sijui CHAN, sijui wapi. Hujawahi kote kualikwa huko. Wewe kwenye A list ya Yanga hapo utakuwa. Hii ni international standard. Tumekwenda juu shekhe. Tunataka mtu anayekuja pale awe na vitu vingi kwa ajili ya kuwaburudisha wasanii. Kwa hiyo Mbosso sisi haitufaa kwenye wiki, kwenye nini? Kwenye sherehe zetu za ubingwa. Na alifanya vizuri. Hatumsemei vibaya, na kama ana muda pia kesho tunamwalika za Kiemu aje. Tunajua aje, lakini Benjamin Mkapa Yanga tayari na msanii wake, kwa sababu tamasha hili Yanga wameseti viwango hivyo va kina BET hivyo viwango vikubwa performance. Kwa hiyo tumefikiria huko. Kwa hiyo Mbosso aendelee na shughuli yake, akaburudani watu wengine, hatuna shida. Sisi tuna target yetu na tumeifanikisha tayari.
Kamwe,
Huku maswali hamna eh? Atakashangae. Ukose swali.
ujumbe wako kwenda kwa Bandari ya Kenya, nimepita kwenye ukurasa wao, kuna ujumbe pale wameweka kuhusu nyinyi. Wao wameandika kama wamewanukuu, wamesema Young Africans ni jina kubwa barani Afrika, wameweka quotation chini, wakaandika wao hawaangalii jina kubwa, bahari haiangalii jina kubwa, inachoangalia bahari ni unajua kuogelea.
Bwana swali lake anasema Bandari wamesema kwenye peji yao, huyu bwana kafuatilia.
Maanake kama wamekuuliza hivi.
Wamesema wanafahamu Yanga ni timu kubwa, lakini bahari haiangalii ukubwa, inaangalia unajua kuogelea. Sasa wapelekeni taarifa Bandari ya Kenya. Waogeleaji hawa sio waogeleaji wa kawaida. Hawa ni mabaharia wenye nyundo. Waambeni hawa sio waogeleaji hawa wa kawaida. Mtu ana kitambi kwenye swimming katoka. Waambie Yanga Afrika ni waogeleaji wenye nyundo, yani mabaharia wenye nyundo. Sasa wewe kamfate baharia kwenye maji akiwa na nyundo lake, unapotea kaka, unapotea. Kwa hiyo wewe na wewe nenda kwenye peji yao ka comment chini, waambie bana Yanga ni mabaharia wenye nyundo. Nyie sasa nyie bahari mko tayari kupokea mabaharia wenye nyundo? Kawaambie hivyo. Lete swali bana.
Kamwe mna kauli yenu ya nyundo.
Itamke vizuri. Kauli yenu ya nyundo vipi? Wewe huwezi kusoma hapo?
Sawa. Mnapiga kichwani.
Sema tunapiga kichwani.
Tu kichwani tu. Sawa.
Tunapiga kichwani tu.
Sawa, kama ulivyosema.
Sema.
Narudia kama ulivyosema.
Ehe.
Kwa kauli kama hiyo manake mnakuja na tishio kubwa sana. Lakini mnaenda kucheza timu ya Bandari. Kwa ukubwa wa Yanga, watu walitegemea kuiona timu ambayo ina ukubwa unaostahili. Lakini Bandari ukiangalia rekodi zake msimu uliopita kwenye ligi ya Kenya ni ya 8. Tutegemea tuone timu za juu kabisa ambazo zinakushiriki ilikuwa bingwa au sijamaliza, bingwa au inaenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Bana, swali lake mnamuelewa huyo? Wewe niliona mahojiano yako. Niliona huyu alifanya mahojiano na watu wa Kenya. Niliona mahojiano yako. Very good. Na ulikwenda hatua moja ya mbele. Timu inapotangaza timu kucheza nazo, huyu bwana akaenda kufanya follow up, kufuatilia hiyo timu, wachezaji wake na mazingira yake. Na akaja na conclusion kwamba Bandari imeshika nafasi ya 8, sio timu kubwa Kenya. Kenya bingwa mwaka jana ni Polisi. Si ndio? Si ndio eh? Tumemkosa Polisi. Na ratiba pia zilikuwa zinabana. Ligi nyingi zimeshaanza sasa hivi. Kwa hiyo timu nyingi zipo kwenye ligi. Timu pekee kubwa iliyobakia inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye CAF Tulipeleka mwaliko kuongeza flavor ya ule utambulisho. Kwa hiyo kuwa na subira. Swali la mwisho hapo. Safi. Safi. Watu wanunue basi kadi. Bwana ametoa maoni mazuri huyu bwana kwamba safi. Safi. Na hiyo najua asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Tutulie kidogo ndugu zangu tumalizie. Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Wakaniuliza kuhusu Clement Mzize. Asubuhi leo. Bwana, tumesikia taarifa Al Ahli Tripoli wameleta ofa kubwa zaidi. Kama club maamuzi yenu ni yapi? Nikawajibu pale. Na bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana atasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana, tumeendelea, kama Yanga inaweza kukataa billions of money, maana mpira wetu umekuwa. Nikawarudia. Nikawaambia hapo mnachanganya, semeni Yanga imekuwa, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja hapa. Kwenye sio Tanzania, kwenye ukanda huu. Moja tu, haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnapochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, kwa sababu unapomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje hayo? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wana support. Kwa ile tofali la ubingwa jeuri yake ndio hii sasa. Yaani tunataka tofali la ubingwa, tofali jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yeyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye bado, na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezo anabaki amenuna. Si mnamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma hapo. Kabaki na smile Clement Mzize. Anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tukamwambia Mzize, salia, na nguvu ya wanachama ndiyo inakubakisha wewe. Kwa hiyo chokisema ni cha msingi. Na wana Yanga, kuanzia tukio la kesho pale Zakhem, tunanunua tiketi, lakini usisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki wananchi, tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi kwenye kwa msimu kwa timu. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Asanteni.